Miongoni mwa ghuluu zao ni kuitakidi kwamba maimamu wao 12 ni bora kuliko mitume wa Allah, kuliko malaika. Haya ni maneno ya moja katika vitabu vyao, na jana niliyataja hapa kwamba wamefikia kiwango hicho. Pale katika kitabu Layali Peshawar, leo sikuja nacho hapa, kwenye mikesha ya Peshawar, yule Sultani Alwaizin, Sultani Alwaizin, anakusudia Alwaidhin Ashirazi, anadai kwamba Ali bin Abi Talib aliulizwa, hivi wewe ni bora au Adam? Akasema mimi ni bora. Kwanza haifai kujisifu mwenye, akaanza hivyo, haifai kujisifu, lakini nitakwambia ukweli kwamba mimi ni bora kuliko Adam. Akaeleza sababu. Je, wewe ni bora kuliko Nuh? Akasema mimi ni bora kuliko Nuh. Je, Ibrahim? Hivyo wakataja mitume wote. Akasema yeye ni bora kuliko hao. Na ndivyo wanavyoandika kina Khomeini kwenye vitabu vyao, wa inna li a'immatina manzilatan la yablughuha malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Maimamu wetu sisi wana daraja ambazo haziwezekani kufikiwa na malaika walioko karibu na Allah wala manabii waliopewa risala na Allah. Hii ni ghuluu, haikubaliki. Bali wakaiongeza shahada ya tatu katika adhana. Si mtu aweza kutoa ushuhuda wowote, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Pia ukasema wa ashhadu anna hadha sadiq au ashhadu anna hadha kadhib. Sawa, inawezekana, lakini za kuifanya ni moja katika nguzo za dini na katika shahada ya adhana, huku ni kuvuka mipaka. Kwa hiyo wakaongeza kama anavyosema Muhammad Hussein al-Kashif al-Ghita kwenye kitabu Aslu Shia wa Usuluha, tangu juzi nikija nacho hapa, wanasema kwamba wameongeza wa inna Shia zadu ruknan khamisa, na katika waliokiongeza wakaongeza katika adhana wa ashhadu anna aliyan waliyullah. Hili halijifichi, wakiadhini tutawasikia. Sasa tujue hili jambo limetoka wapi. Katika maelezo aliyoyataja waliotaja wanawazuoni wao wakubwa, nimekwenda haraka haraka Ngoja niwasomee bwana, acha nisiende kwanza huko mbele kwa sababu tumeamua kubainisha hili jambo, acha tulibainishe. Kuhusu kwamba maimamu wao ni bora kuliko mitume, jambo la ghuluwi. Katika kitabu Mikesha ya Peshawar, Mwirani mmoja aitwaye Said Abdul Fani Muhammad al-Musawi au Sultani al-Wa'idhin, katika kitabu chake Layali Peshawar, yani Mikesha ya Peshawar, kilichotarujumiwa na Dr. MS Kanju Mtanzania huyo, na kupigwa chapa na Al-Itra Foundation Dar es Salaam, katika ukurasa wake wa 80 wa toleo la kwanza Agosti 2008, amesema wanawachuoni huyo wa Kishia, cheo cha uimamu ni cha juu zaidi kuliko cheo cha utume wa kawaida. Cheo cha uimamu ni cha juu zaidi kuliko cheo cha utume wa kawaida, lakini kiko chini kuliko cha utume maalum. Kwa sababu wao wanachotaka kufanya hapo, wasema hao maimamu wanashindwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake, kwa sababu utume wake ni maalum, lakini mitume wote hawafikii maimamu. Mtaona hapo Mtume wa mwisho ndiye kiwango cha hali ya juu cha utume maalum. Mwisho wa kunukuu. Sawa? Maneno haya yako wazi kwamba Shia wanaitakidi kuwa maimamu wao wana daraja za juu zaidi kuliko mitume wote wa Allah alayhi salatu wassalam, ukimtoa mtume wa mwisho tu ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo ambalo ni ukafiri wa wazi. Hapa.
Anafafanua sasa, anasema huyo mshia anasema kwamba Sasa alimwambia Ali, naomba unifahamishe ni nani mbora, ni wewe au Adam? Imamu mtukufu akasema haifai mtu kujisifia mwenyewe, lakini kulingana na kauli ya uadilifu aliposema Allah, na neema za Mola wako alizokujalia zisimulie, ninakwambia kwamba mimi ni bora kuliko Adam. Alipoulizwa kwa nini imekuwa hivyo, Ali alieleza kwamba Adam alikuwa na kila namna ya huruma, pata rehema, starehe na neema kwa ajili yake ndani ya pepo. Alitakiwa tu kujizuia kutokana na chakula kile alichokataa, lakini hakuweza kujizuia, akala kutoka kwenye mti ule. Matokeo yake yeye alifukuzwa katika pepo. Mwenyezi Mungu hakumkataza yeye Ali kutokana na kula ngano, lakini kwa kuwa yeye hakuwa na mwelekeo kwenye dunia ya mpito, yeye alijizuia kwa hiari yake mwenyewe kula ngano. Kwa hiyo yeye hakukatazwa, lakini ikawa ngano hali. Lakini Adam kakatazwa, akala, akafukuzwa peponi. Sasa akauliza, ni nani mbora, wewe ama Nuh? Ali akajibu, mimi ndiye mbora. Haya maneno nasoma kama yalivyotarajumiwa na Bwana Kanju. Sawa? Mimi ndiye mbora. Nuhu aliwalingania watu wake kumwabudu Mwenyezi Mungu, lakini hawakumtii. Kitendo chao cha aibu kilikuwa ni kumtesa yeye. Yeye aliwalani na akamwomba Mwenyezi Mungu, ewe Mola wangu, usibakishe hata mtu mmoja juu ya ardhi miongoni mwa madhalimu hawa. Baada ya kifo cha mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ingawa watu walinasibishia matatizo makubwa, mimi sikuwalani kamwe. Niliyabeba mateso yao kwa subra kubwa. Nuhu yeye aliwalani watu akawaapiza, lakini mimi pamoja na matatizo niliyopewa baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam sikulani watu. Kwa mimi ndio maana nimekuwa mbora kuliko Nuhu. Ndio maana yake. Sasa alimuuliza tena, akauliza, ni nani aliye mbora, wewe ama Ibrahim? Ali alijibu, mimi ni mbora, kwani Ibrahim alisema, Mola wangu unionyeshe jinsi unavyofufua wafu. Mungu akasema, kwani huamini? Akasema, hasha, bali ili moyo wangu utue. Akaandika pana sura namba 2 aya ya 260. Imani yangu ilikuwa kiasi kwamba nilisema hata kama pazia la yale yaliyoghaibu yangelifunuliwa, imani yangu isingeongezeka. Kwa namna ninavyoamini ghaibu mimi, hata kama ningeondolewa pazia la ghaibu nikayaona, basi imani yangu ingekuwa vile vile isingeongezeka. Kuonyesha kwamba imani yangu ni kiwango cha juu kabisa. Lakini Ibrahim alikuwa bado imani yake haijatua mpaka aonyeshwe ndio imani itulie, liyatma'inna qalbi. Kwa mimi nimemshinda hapo. Umeelewa? Sasa akauliza, ni nani mbora, wewe au Musa? Imamu mtukufu akajibu, mimi ni mbora. Sasa akauliza tena, ni nani mbora, wewe au Isa bin Maryam? Ali akasema, mimi ni mbora. Mwisho wa kunukuu. Tazama Mikesha ya Peshawar ukurasa wa 181 na 100 hadi 182. Sasa hizi tumbaku hizi ndio kutoka kwa Ahlul Bait, ndio kutoka kwa Ahlul Bait hizi. Hizi ni za kina Mughira bin Sa'id al-Bajali, Ghulat na At-Tujibi, kina Muhammad bin Sinan. Hawa wametunga maneno wakimuiga na wakimfuata Abdullah bin Saba al-Yahudi. Lengo ni kutaka kuiharibu dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama alivyofanya Paulo kwa dini ya Isa mwana wa Maryam. Isa mwana wa Maryam. Sasa kwetu hawatafanikiwa, lakini wanalitumia kundi hili kupitisha imani zao. Na hiki kitabu kimeandikwa huko Iran kama tulivyoeleza. Wanasema ni mijadala ilipita mwaka 1927, karne ya 20 mwanzoni. Ikaandikwa kwa lugha ya Kiurdu, ikaandikwa kwa lugha ya Kiarabu, ikaandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Sasa wakaona haitoshi, na nyinyi wa Afrika Waswahili pia mjue, muwe na itikadi hii ya kwamba Muhammad al-Jawad, sawa, Ali Ridha, Ali al-Hadi, hawa ni mabora wabora, mabwana wabora kumshinda Ibrahim Khalilur Rahman, kumshinda Musa Kalimur Rahman.
Kumshinda Isa ruhullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryam. Oh, ni watu wa bora, muamini hivyo yani. Ndio maana mkaandikiwa kwa lugha ya Kiswahili. Kitabu lote lile kuja nalo jikubwa lauza shilingi 5000 tu. Ili usipate tabu, 5000 tuacha kitu kinunue. Na wengine watu wa bure. Tunataka kueneza nini? Kwa tuandika maneno hayo ili tuwaambie watu kwamba Muhammad al-Baqir ni bora kuliko Musa alayhi salatu wassalam. Ndio maana yake. Haya maneno yametoka wapi? Kwenye Qur'ani, kwenye Sunna? Hayatoki kwenye Qur'ani wala kwenye Sunna. Tumeelewana?